Kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Darasa la ushuhuda bado linaendelea na hii ni Promover TV. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe, asante kwa wewe ambaye unafuatilia, unashare na unawapa fursa watu wengine kuweza kufata darasa hili la ushuhuda mahali popote. Leo Promover TV tuko hapa mjini Kahama na tumepata wasaa mzuri wa kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kutuambia safari ya maisha yake kabla hajaokoka na wakati ambao ameokoka. Huyu si mwingine, anaitwa Esther Scolastica Christian ambaye yuko hapa mjini Kahama. Nikusihi tu mtazamaji uweze kuchukua muda wako kuweza kusikiliza na kuweza kufahamu yale ambayo Kristo Yesu amesema naye, yale ambayo Kristo Yesu amekuwa akimtumia kuweza kuyafikia ama kuweza kukufikia, na darasa hili linakukaribisha kwa uzuri zaidi. Nyuma ya kamera yuko Jacktan Msafiri, mwalimu na daktari, lakini hapa ni Eric Audax. Karibu, na hii ni Promover TV. Naam, kama nilivyokuambia mtazamaji kwamba niko na mtumishi wa Mungu Esther Scolastica Christian ambaye yuko hapa mjini Kahama. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya uzima ni njema, habari za huduma pia.
Nzuri, habari za uzima? Tunamshukuru Mungu.
Kahama hapa wewe unaabudu sehemu ipi na majina yako pia kama ni sahihi ama kuna majina mengine ambayo unatumia?
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hapa Kahama kwanza ninaabudu katika kanisa la Moravian ambalo liko pale mjini
Moravian.
Moravian, na Esther Scolastica Christian. Ndo hayo majina.
Tumezoea kusikia mtu anaitwa jina la kwanza labda kwa mfano kama ni mwanamke la kike, la pili la baba na la tatu inaweza ikawa la babu. Wewe kwa nini ni Esther Scolastica Christian kwanza?
Sawa. Hili jina la Esther nilipewa na Mungu mwenyewe.
Okay.
Nilipewa na Mungu mwenyewe aliponiokoa.
Ndio. Sawa. Tunatamani tuijue safari yako mpaka kupewa jina la Esther na ilikuwaje kuwaje. Karibu watazamaji pia wanatamani kusikia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari yangu mimi kwanza nilikuwa mwimbaji kwenye kwaya. Pia tulikuwa tunaimba wote na mume wangu. Lakini kweli nilikuwa mwimbaji. Lakini nikitoka kuimba pale tunaenda kwenye pombe. Tunakunywa pombe, tunakunywa pombe, tunarudi nyumbani.
Wakati unaimba kwaya.
Wakati naimba kwaya, na kipindi hicho ukitaka kunipata kabisa kanisani, mahali popote ukinitafuta huwezi ukanipata. Labda jioni ile tukitoka sasa kwenye kwaya tunaenda kilabuni, unaweza ukanipata. Maana yake kipindi hicho hata nyumbani kwa sikai. Ndio hivyo mtumishi.
Aha, ikawaje kwaje sasa hapo?
Sasa katika safari hiyo nimeenda nayo hivyo hivyo, lakini sikujua kama napita kwenye mateso, na nilikuwa na madeni mengi sana. Sio madeni kwamba ya mashirika, nilikuwa tu na madeni. Kwa mfano mtu anaweza akapitisha labda anauza masufuria au machinga, nikachukua, anauza mapazia nikachukua, anauza vitenge nikachukua. Nikawa na madeni mengi sana. Lakini sikujua kama nina madeni mengi na sikujua kama napitia kwenye wakati mgumu.
Kwa hao watu ulivyokuwa unachukua ulikuwa unawarudishia?
Sikuwa nawarudishia hela zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Na kipindi hicho samahani kidogo.
Basi
Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka gani unaweza kukumbuka?
kipindi hicho ilikuwa mwaka 2008.
2008. Ndio.
2008. Kipindi hicho cha hiyo safari sasa ya mazingira ya maisha yangu ilikuwa 2008. Sasa nikaenda na hiyo hali sana. Tulikuwa tumepanga, ikafikia mume wangu akinipa hela ya kulipa kwa mwenye nyumba, ile hela nakula. Sasa ninapokula yule mwenye nyumba anaendelea kuhesabu kwamba hatujalipa.
Nakumbuka siku moja, ndo ulikuwa mwezi wa 12, tunaingia kwenye mwaka 2009.
Ndio.
Yule baba mwenye nyumba siku hiyo nakumbuka ilikuwa mvua inanyesha kubwa sana. Alichukua mtendaji wa mtaa pale, akaja akatutoa huku mvua inaendelea kunyesha. Mama mmoja
Wakati huo anawadai kodi ya muda gani?
wakati huo alikuwa anadai kodi ya nusu mwaka, miezi 6, ni kama 400,000 kwa kipindi hicho na kidogo.
Miezi 6. Sawa.
2009 kukawa na semina hapa Kahama.
Ndio.
Hiyo semina ilifanyika katika kanisa la Moravian mahali pale naabudu. Mwalimu alitokea Dodoma. Mwalimu alikuwa Daniel Anthony Kitua. Lakini ile semina ni kweli nilikuwa nasikia semina, lakini sikuwa nataka kuhudhuria kwenye ile semina. Na nilihudhuria siku mbili tu. Ilikuwa Jumamosi na Jumapili. Nilihudhuria kwa sababu ya kwenda kuimba. Sikuhudhuria kwa sababu nataka kusikiliza semina au nataka kusikiliza neno. Kwa kweli kwa kipindi hicho sikuwa najua kabisa kama Mungu yupo, kama Mungu anatenda, sikuwa nafahamu kabisa. Basi hizo siku mbili, Jumamosi nilihudhuria, Jumapili nikahudhuria. Tukaitwa wanakwaya, tukaimba kama kawaida. Nakumbuka ilikuwa saa 12:30. Tumeimba wimbo wa mwisho, nataka kurudi nyumbani. Lakini kuna moyo mwingine unaniambia nibaki. Lakini moyo mwingine unaniambia niondoke. Kweli nikatoka nje, lakini nilipofika nje kuna roho nyingine kaniambia rudi. Yaani basi pale nikawa kuna roho mbili ambazo zinapingana. Nikaamua kuingia kanisani. Nilipoingia kanisani nilipokaa tu kidogo, nikaona kama kuna kitu kimenishikilia, yaani kunyenyuka siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona kitu kinanishikilia, kunyenyuka siwezi. Nikasikia mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua amesimama anasema hivi, ninaomba waliokuwa wameokoka toka siku nyingi wamerudi nyuma, wapite mbele tuwaombee. Ni kweli wakapita wale watu wakaombewa, wakarudi. Walivyorudi wakakaa kwenye nafasi zao. Akasema tena, ambao wanataka sasa kuokoka leo ni siku yao, Mungu anawahitaji. Wakapita wengi sana, wengi mno walipita mtumishi. Mimi sikuinuka kabisa, sikuinuka kabisa, na sikutaka kwa chochote, sikutaka kuombewa kwa lolote. Kuna wengine waliinuka, tukabaki wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulivyobaki wachache, maombi yakaendelea kule mbele madhabahuni. Mtumishi wa Mungu akiwa naomba, kuna kitu ambacho nilikiona kwa macho yangu. Kwanza kwa masikio yangu nikasikia kama radi inapiga kwenye mawingu. Sasa radi ilivyopiga kwenye mawingu, nikaona mawingu yakaachana katikati, alafu kabaki uwazi, naona kwa macho yangu. Baada ya hapo kitu kilichotokea, ulikuja mshale wa moto ukanichoma kwenye utosi. Yaani ulivyonichoma kwenye utosi nikahisi kama mwili wangu umechomwa sindano ya ganzi. Nikawa nimekaa pale nasikia kabisa maombi yanaendelea. Baada ya hapo muda kidogo nikaona mtu anashuka kutoka huko juu kuliko toka ule mshale.
Mshale.
Akashuka mpaka mbele yangu, lakini alivyokuwa sikuweza kumwangalia kwa sababu nilipotaka kuangalia miguu yake ilikuwa imesuguliwa kama ile shaba, lakini siwezi kulinganisha na shaba, nasema tu kwa sababu ya mfanano. Alafu kuna miale mwili mzima na macho yake akikuangalia miale huwezi kumtazama. Baada ya hapo nikaona mkononi alikuwa ameshikilia mshumaa, na ule mshumaa kabisa siwezi kufananisha na mishumaa ya aina yoyote hapa duniani.
Na ule mshumaa ulikuwa unawaka, yani una mwanga mzuri sana. Yani una mwanga wa huruma, una mwanga kama vile unamsogeza mtu alikuwa kwenye matatizo. Yani ule mwanga ulikuwa unamulika kwenye moyo wangu, yani kiasi kwamba ukanimulika mwili mzima. Lakini cha ajabu ule mwanga wa mshumaa ukamulika mazingira ya mme wangu, ukamulika mazingira ninakoishi, kwenye familia yetu, huko kwenye ukoo, ikamulika mpaka kwenye hilo kanisa ambalo naabudu mahali hapo, likamulika mpaka kwenye mitaa huko. Bwana Yesu asifiwe, ambako nilikuwa naishi.
Amen.
Baada ya muda kidogo, ule mshale ukaninyenyua kwenda mbele kule kuliko kunaendelea maombi. Ukaninyenyua ule mshale. Lakini ulivyoninyanyua nikasimama. Yule aliyekuwa ameshuka akiwa na huo mshumaa nimesema, alijitambulisha kwangu. Akasema hivi, mimi ni Yesu mwana wa Daudi, Mwokozi wa ulimwengu. Akajitambulisha kwangu. Alivyojitambulisha akageuka, akaanza kwenda madhabahuni. Na ule mshumaa mimi ukawa vile vile umeninyenyua, nikamfuata mpaka kule madhabahuni. Nilivyomfuata pale madhabahuni, nikafika nikaanguka, nikakosa nguvu mwili mzima, nikaanguka. Kipindi naanguka pale, nasikia mtumishi wa Mungu anawaambia waombaji, hapana, msimshike wala msimfanye kitu chochote, mwacheni, anahudumiwa na Mungu. Akarudia tena akawaambia, mwacheni, anahudumiwa na Mungu. Basi wakaniacha. Walivyoniacha nikawa kama nimelala. Sasa ni huyo Yesu aliyejitambulisha sasa kwangu kwa mara ile ya kwanza, tukawa naye tunaongea kama hivi tumekaa na wewe, tukawa tunaongea naye pale, tumeongea, akaniambia hivi, umeitwa kwa ajili ya kanisa. Ni kweli alivyosema umeitwa kwa ajili ya kanisa, nikaliona kanisa kubwa sana sana. Na akaniambia hivi, umeitwa kwa ajili ya kuwaganga mioyo watu waliovunjika
Moyo.
moyo, kwa ajili ya kuwaganga moyo watu waliovunjika. La pili, umeitwa kwa ajili ya kuwainua watu walioanguka. La tatu, umeitwa kwa ajili ya kusimamisha ndoa za watu. Bwana,
Kuzisimamisha kwa maana gani?
kwa maombi.
Yani maana hapo kwenye kusimamisha kidogo Kiswahili kinakuwa kusitisha ama kuzifanya zidumu.
Kuzifanya zidumu. Kuzifanya zidumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hayo maneno aliyoniambia, hayo maneno akatoweka. Nikabaki kwenye hali kama niko nimelala, lakini nasikia kitu kinachoendelea na maombi nasikia yanaendelea. Baada ya hapo sasa mwili wangu kaanza vitu vinatembea mwili mzima. Yaani kama kuna vitu vina search mwili. Yaani kuna vitu vina kama mtu ana, sijui nitumie Kiswahili gani. Kuna mtu kama vile mtu ana kitu anapitisha kwenye mwili kama vile kusafisha. Anasafisha, lakini kusafisha kule yani kama kuna kitu kinatengenezwa. Kinatengenezwa sehemu yake, kinatengenezwa sehemu yake, sehemu zote. Mpaka kwenye kinywa changu, mpaka kwenye ulimi wangu, sehemu zote. Baada ya hapo hiyo hali ikatoweka. Hali hiyo imetoweka, mtumishi wa Mungu, nikaendelea kuwa niko nimelala mahali hapo. Lakini nikiwa nimelala nikasikia sauti inaniambia hivi, kuanzia leo ni mwisho wa mateso yako. Kuanzia leo ni mwisho wa mateso yako.
Yako.
Hiyo sauti ikarudi mara tatu. Sauti hiyo ilivyorudi mara tatu, mimi kiukweli kabisa sikuwa na moyo wa shukrani kabisa. Yaani nilikuwa naishi, sijui nifananishe na nini. Hata kama mtu akinipa kitu, labda nilikuwa na uhitaji nacho sana. Lakini ile eti kusema nashukuru, Sikuwa nayo kabisa. Lakini alivyoniambia leo ni mwisho wa mateso yako, nikashangaa ndani ya moyo wangu kumejaa neno la shukrani sana sana. Lakini lile neno la shukrani linaambatana na neno, yani na maombi ya toba. Sasa nikiwa pale pale muda kidogo, nikasikia mtumishi anasema hivi, hapa kuna watu hao wawili, Mungu amewaokoa na amewaita. Nasikia. Lakini baada ya hapo sasa nikazinduka. Lakini nilipozinduka, kabla, unajua ilikuwa kama saa 3:30. Ina maana kanisa usiku.
Za asubuhi, usiku.
Ina maana wote kanisa lilikuwa limetoka. Nakumbuka nilibaki mimi peke yangu na vijana niliona wawili, na wenyewe walikuwa bado wamelala pale. Sasa nazinduka ile nakaa, nikapewa kitabu cha Yoeli 2:11.
Tuisome kabisa.
Yoeli 2:11. Samahani natumia miwani.
Haina shaka.
Yoeli 11 hii, Yoeli 2:11. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipolisikia lile neno moyoni mwangu nikaona kabisa kuna vitu ambavyo vimeachilia kabisa. Lile neno likaimba kwa nguvu sana. Halafu kuna sauti ikaniambia hivi, usiogope, niko pamoja na wewe, usiogope, niko pamoja na wewe. Basi saa 3:30 nikatoka kuelekea nyumbani kwangu. Nimefika nyumbani kwangu nashangaa namkuta mume wangu saa 4 sasa hiyo. Mume wangu nilishangaa kwa sababu haikuwa kawaida yake ya kurudi mapema nyumbani. Kawaida yake alikuwa anarudi saa 6 usiku, saa 7, saa 8 anarudi. Na kawaida yake kila siku iendayo kwa Mungu lazima aje amelewa, hawezi kuacha kulewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashangaa nikamkuta pale. Lakini mimi nilipomkuta pale, yani moyo wangu umejaa kumshukuru Mungu sana sana. Nikapitiliza mpaka chumbani. Nikafika nikaanguka, nikaendelea kuomba sana. Lakini maombi yale nilikuwa naomba ni maombi ya toba tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi usiku wa siku hiyo hiyo nikiwa nimelala, nikaona mwanga unashuka, ukashuka mpaka kwenye eneo ambalo nilikuwa nimelala. Lakini ndani ya ule mwanga nikasikia sauti inatoka inaniambia hivi, kuanzia leo wewe ni Esther Scolastica Christian. Ni Esther Scolastica Christian. Nikiwa nimelala. Lakini sauti ile ilivyokuwa inaendelea kuongea tena ikaniambia hivi, kuanzia leo, kuanzia kesho ufunge siku 90 ambayo ni miezi 3. Lakini utakapokuwa unafunga kila mwezi kuna hitaji lake. Akaniambia hivi, hiyo sauti ikaniambia hivi, hitaji la kwanza ni kuomba kwa ajili ya mazingira ya mume wako, kumtoa kwenye mazingira ya unywaji pombe. Utakuwa unafunga utafunga kwa maombi, lakini masaa 12 unapata chakula. Unajua kwa muda wote 12.
Kwa muda wote wa siku 90 unafunga masaa 12.
Si kipindi kile sikuwa najua kuomba kabisa, kwa sababu Yaani sikuwa najua kuomba kabisa. Lakini nikashangaa kuna mambo yanakuja kwa ajili ya kuomba. Lakini akaniambia haya maombi utakayokuwa unaendelea nayo, utaendelea nayo kwa ajili ya kuomba toba tu, hakuna kitu chochote. Na mwisho wa mwezi ukifika, unatoa shukrani, sadaka. Ukishatoa sadaka, unaendelea na hitaji lingine. Nitakutaarifu, nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hapo kidogo wakati hatujaja kwenye mwezi hapo. Ulimuuliza Bwana kwa nini Esther? Kwa nini jina Esther?
Ndiyo. Nilimuuliza Bwana kwa nini mimi niitwe Esther. Halafu kabla sijauliza nilimpigia simu baba mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, kwa sababu yeye ndo ananilea kiroho. Nikamwambia baba, kuna hili jambo, nikamweleza. Akaniambia hivi, kama gotini kwa Mungu, umuulize Mungu kwa nini kwanza uitwe Esther? Kwa nini alafu ufunge siku hizo zote? Akanipa mbinu hiyo. Na kipindi kile mtumishi wa Mungu sikuwa hata na Biblia. Akaniambia tafuta Biblia. Ni kweli nikajitahidi, nikawa nimenunua Biblia.
Tuendelee sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeniambia kwa nini niitwe Esther.
Esther.
Ndani ya maombi, ndani ya mfungo wa maombi, nikiwa naendelea, Roho wa Mungu akaja kwa mfano wa njiwa, akakaa kwenye utosi wangu, akaniambia usiogope. Kwa nini Esther? Kwa nini Esther? Nikiwa naendelea kushangaa na kujiuliza kwa nini hiki kitu, nikaona mkono unaandika kwenye ukuta. Yaani unaandika kwenye ukuta wa nyumba ile nilikokuwa. Unaandika ni maneno haya: umeitwa Esther kwa sababu wewe ni mwanamke muombolezaji. Umeitwa Esther kwa sababu wewe umeitwa mwanamke muombolezaji. Umenielewa mtumishi?
Nimekuelewa.
Hiyo hali ikapita, nikaelewa maana yake. Nikarudi kumwambia Mungu, kwa nini nifunge siku hizi zote?
90.
Sauti siku moja nimelala, sauti ikaja kwa mfano wa radi, halafu mchanganyiko na ngurumo ya maji. Lakini ndani ya ile ngurumo ya maji nikasikia sauti inaniambia hivi, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
unaandaliwa kwa ajili ya utumishi. Unaandaliwa kwa ajili ya utumishi. Lakini kipindi hicho mtumishi, sikuwa najua maana ya utumishi ni nini. Yaani sikuwa najua kabisa. Basi nikaendelea na safari hiyo ya wokovu sasa. Kaendelea na safari hiyo, lakini siku moja nikiwa naendelea sasa kuomba, mwezi huu sasa umeisha, halafu nimetoa shukrani ya sadaka yangu. Maana yake Mungu aliniambia kabisa, ndo hiyo siku mume wako ataacha kunywa pombe. Ni kweli kabisa, nashuhudia katika kweli, ni kweli mume wangu hakushika pombe tena. Na leo miaka 10 kama 14 hivi kama sikosei, hakunywa pombe tena.
Amen.
Mwezi huo mtumishi ukaisha, ukaja mwezi wa pili. Mwezi wa pili huo nikaambiwa kwamba niombe kwa ajili ya mazingira ya utumishi mimi binafsi, lakini sikujua utumishi gani nitakaotumika. Nikamweleza baba, kamwambia kwa hiyo miezi 90 baba, huu mwezi naingia niombe kwa ajili ya mazingira ya utumishi wangu. Ni kweli nikaingia, nikaendelea na maombi. Maombi yangu yalikuwa ya toba tu, naelekezwa utubu hiki, utubu hiki, Fanya hivi. Nilikuwa na tubu kwa ajili ya madeni, tubu kwa ajili ya roho za dhuluma, naelekezwa kutubu kwa ajili ya ile namna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi ukaisha. Mwezi ulivyoisha nikatoa shukrani yangu ya sadaka. Siku hiyo usiku, na huo usiku ulikuwa wa ajabu sana kwangu. Usiku nimelala nikajikuta niko juu, alafu chini kitandani nimeuona mwili wangu uliobaki, lakini kule juu niko kwenye mawingu. Kule juu yani nikijitazama najiona kama mtoto mchanga, yani mwili ule wa mtoto mchanga. Huku nikiangalia nauona mwili wangu huku umelala kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kule nilikutana na yule alijitambulisha mara ya kwanza kipindi ndo tu macho yangu yanafumbuka nikiwa kanisani pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia hivi, nataka nikufundishe namna ya kumwabudu Mungu kutoka moyoni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliponiambia nataka nikufundishe namna ya kumwabudu Mungu kutoka moyoni, upande wa kulia nikaona kuna majeshi ya malaika wamezunguka kiti cha enzi. Sauti nilizozisikia siwezi kufananisha na sauti yoyote hapa duniani. Walikuwa wanaabudu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, walikuwa wanaimba kwa unyenyekevu wa hali ya juu ambao sijawahi kuona mahali popote. Wanainama, wanainuka, wana vitu kama taji za maua wanatupa pale kwenye kiti cha enzi, wanatupa, wanasema anastahili mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kwa ajili ya ulimwengu. Wanazunguka, halafu mabawa yale wanayapiga kwa pamoja, halafu wanainama, wanainuka kwa pamoja. Kwa kweli siku hiyo nilishangaa sana sana sana. Baada ya hapo nikamuuliza swali hili, huku kuabudu kuko sawasawa na kule tunaabudu sisi kama wanadamu? Akaniambia hivi, ukiwa na neno ndani, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako, utakaa kwa unyenyekevu, utaabudu kwa unyenyekevu, na utaabudu kama Mungu anavyotaka uabudu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hapo nikatoka, nikapelekwa kwenye kanisa moja, kwenye yani kama hapa duniani sasa, nikapelekwa kanisa moja kubwa, nikaingia, tuko naye, tukakuta watu wanaabudu, Akaniuliza hivi, kuabudu huku unakufananisha na kuabudu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema hivi, vinavyoabudiwa hapa na vile nilivyoona kule ni tofauti.
Mm.
Akaniambia hivi, inatakiwa kanisa liwe na Mungu. Linatakiwa kanisa liwe na Mungu. Akaniambia watu wanadamu wanatumia sana akili zao kuliko kutumia akili za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo nikajikuta nimerudi kwenye hali ya kawaida. Asubuhi sasa hiyo kwenye saa 11 hivi ya alfajiri, kaamka kaendelea na shughuli zangu za kawaida.
Mm.
Lakini nikiwa naendelea na shughuli zangu za kawaida, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha kwa habari ya kina Danieli walivyokuwa wanatupwa kwenye moto, lakini Mungu anasimama kwa ajili ya kusevu hayo mambo.
Mm.
Nikafundishwa sana, ikabidi niingie ndani nitulie. Nilivyoingia ndani kutulia, nikaambiwa hivi, imani Ni nzuri sana kwa mtu wa Mungu. Imani ya kumwamini Mungu, imani iliyo thabiti isiyochanganywa na kitu chochote ni nzuri sana. Nikafundishwa sana kwa habari ya hao ndugu kina Danieli walivyopita kwenye tundu la simba, walivyopita kwenye hayo makanu ya simba. Yani nikafundishwa sana. Basi huku nikiendelea kuomba mwezi wa pili huo, nikatoka nikafanya shughuli zangu, nikaingia kuomba. Nilikuwa nina taratibu ya kuwa naomba nyumbani, halafu na kanisani naenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaingia kuomba, lakini nilipoingia kuomba nikaambiwa hivi, saizi omba imani thabiti kwenye moyo wako. Omba imani thabiti kwenye moyo wako. Kuna kitu kinakuja mbele leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli nikatii, nikaomba. Sijatoka kwenye maombi, saa 7:30 mchana nikasikia mtu anapiga hodi. Nikatoka. Kaja yule mama alikuwa mtumishi wa Mungu akiwa na mume wake. Akaja akafika akanisalimia. Akaniuliza swali hili, una Biblia iliyogawanywa katikati? Kwa kweli kwa kipindi hicho sikujua Biblia iliyogawanywa na sikujua alikuwa anamaanisha nini. Nikamwambia hivi, rafiki yangu, sijui. Akanipiga kofi. Kanipiga sana kofi.
Ulikuwa unamfahamu?
Nilikuwa namfahamu ni mtumishi wa Mungu na mume wake ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyonipiga nikasikia nakumbushwa kwa habari ile nilikuwa nafundishwa asubuhi. Nikatulia. Akaninyenyua. Akataka kunirusha, kulikuwa na nyaya za umeme pale hapo sebuleni, anirushe. Nikapita pembeni nikaanguka. Nikamuuliza hivi, ndo wewe mtumishi wa Mungu ninayekujua? Akasema hapana, mimi ni shetani. Sasa anaposema mimi ni shetani, akatokea dada mmoja na yeye alikuwa jirani yangu hapo. Akashangaa, we mama vipi? Akamwambia mimi nimetumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema mimi nimetumwa. Mimi sikusema kitu chochote kiukweli. Moyo wangu ukawa kama umepigwa ganzi, mdomo wangu kama umepigwa ganzi. Akaendelea kufanya fujo, akaninyenyua tena nje. Nilikuwa nimetenga sufuria la maji kubwa sana. Akaninyenyua, akataka kunidumbukiza kwenye lile sufuria, nikawa nimepita juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hicho mwanangu yupo wa kwanza, alikuwa anasoma darasa la 6. Akataka kulia kwa sauti sana. Nikamwambia usilie, utakusanya watu. Acha hiki kitu kifanyike. Basi akaendelea hapo, kanipiga kanipiga. Ukucha huu ulirudi mwingine kabisa, nina majeraha mengine mengi tu kwenye miguu, mengi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akanipa hekima moja. Mume wake ni mtumishi wa Mungu, nilikuwa na namba zake za simu. Nikaandika message, nikamwambia hivi, ninaomba uje haraka sana, kuna huduma hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule baba baada ya muda kidogo akawa amefika. Akamkuta mke wake akifanya hayo mambo. Akamuuliza hivi, umetumwa na nani? Akasema hivi, kwa nini anakuwa anaomba yeye kama yeye? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anakuwa anaomba yeye kama yeye? Mume wake akaniambia hivi, mama, ninakushukuru kwa sababu hukwenda polisi, hujaenda mahali popote, ninakushukuru, lakini ninachokuomba usije ukaongea kwa mtu yoyote. Kwa sababu alisema hivyo kwa sababu yeye yule baba alikuwa mtumishi wa Mungu na yeye mke wake walikuwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu mimi Mungu alikuwa ameniandaa mapema, sikutaka hata kwenda wapi, sikutaka kufanya chochote. Baada ya hapo wakaondoka na mume wake. Jioni yule baba akarudi, kamkuta mume wangu kaja kutoka kazini, akatuomba msamaha sana sana.
Akasema, jamani, naomba liishe kama lilivyo, naomba msipeleke mahali popote, jamani, nawaombeni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wangu akanamwambia hivi, hiyo ni kazi ya shetani, lakini Mungu hawezi kuacha kusimama yeye kama yeye kwa ajili ya kulipigania hili. Akamwambia usiwe na hofu, kitu chochote hakitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli yule baba mpaka amehama, mpaka alienda huko aliko na mke wake, hakuna kilichotokea. Siku moja akanipigia simu, kaniambia, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia namba yangu umeipata wapi? Akaniambia niliomba kwa watu namba yako. Basi tukawa tunaendelea kuongea mpaka leo kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya wokovu nikaendelea nayo, na safari ya maombi nikaendelea nayo. Mwezi ukaisha, nikatoa sadaka, nikaendelea mwezi wa pili, wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa tatu huo nimeendelea nao, nikiwa nina maombi ya toba tu, lakini nikaambiwa niombe kwa ajili ya ukoo nilikotoka. Nikaambiwa niombe kwa ajili ya ukoo nilikotoka. Kweli niliingia kuomba kwa ajili ya ukoo nilikotoka. Mungu aliniambia habari za ukoo kabisa ambazo nilikuwa sizijui kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa naendelea kwenye maombi, Mungu aliniambia vitu vingi sana. Akaniambia katika ukoo ulikotoka, Esther Scolastica, ukoo ulikotoka kulikuwa na mwanamke katika ule ukoo, mwanamke mchawi sana ambaye alikuwa shangazi wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikuwa shangazi wa baba yako. Yule alikuwa na sifa moja. Sifa ya kwanza, alikuwa na maziwa makubwa sana. Kwa hiyo alikuwa mtoto akiwa yuko mgongoni, akilia anataka huduma ya kunyonya, anachukua lile ziwa anampa mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini alikuwa ni tishio, alikuwa tishio. Nikamwambia Mungu, haya mambo yanakuwaje sasa? Akaniambia hivi, wewe nimekusimamisha kwa ajili ya huo ukoo ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu historia ya ukoo wangu kule nilikotoka, kule nilikozaliwa kule, hakuna aliyesimama na Mungu hata mmoja kabisa.
Amen.
Hakuna aliyekuwa na Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanaishi na taratibu zao za kitamaduni wanazojua wenyewe, walikuwa wanaishi nazo. Kwa hiyo hakukuwepo kabisa mtu anayemwita Mungu kwenye ukoo huo. Kwa hiyo ndo Mungu akaniambia, nimekusimamisha wewe kwa ajili ya ukoo ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mwezi huo wa tatu ukaisha, nikatoa shukrani ya sadaka, maisha mengine yakaendelea. Zoezi hilo nikawa nimelimaliza. Nimemaliza zoezi, nimekaa kama siku 5, babangu akanipigia simu. No, mimi nikampigia simu, nikamwambia hivi, baba, eti historia ya ukoo kulikuwa na mtu wa namna hii? Akaniambia kweli kabisa. Akaniuliza, nani kakwambia? Nikamwambia hapana, mimi nitaka tu nikuulize. Akasema alikuwepo, alikuwa shangazi yangu, tena alikuwa mchawi sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikamshukuru Mungu, nikaendelea na safari yangu ya huduma. Sasa mwezi huo wa tatu namalizia, nimekaa kama wiki mbili. Nimekaa wiki mbili nikiwa kwenye maombi sasa. Nikasikia sauti inaniambia hivi, Kuomba maombi ya kukupa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kuomba maombi ya kukupa kibali. Nikafundishwa sana kwa habari ya kibali. Akaniambia hivi, unaweza ukawa mwombaji ama unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, lakini ukikosa kibali hakuna chochote kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia omba kwa ajili ya nini? Ya kibali. Basi nikaendelea kuomba, lakini huku nikimshirikisha mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua. Alinisaidia kipindi hicho. Vocha walikuwa hawajiungi kama sasa hivi. Ukinunua 1000 unapiga hivyo hivyo. Lakini yule mtumishi wa Mungu kwa kweli, nikiwa huku Kahama yeye akiwa kule, alikuwa kila leo anahakikisha niko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale mtumishi wa Mungu nikagundua kitu kama hiki. Mtu unapookoka, unapo sasa ingia kwenye wokovu, ili sasa safari yako ianze, inatakiwa uwe na baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa uwe na baba wa kiroho wa kukusaidia, kwa sababu pale kwanza, jambo la kwanza unakutana na changamoto nyingi sana sana ambazo hukuwahi hata kuzipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa na baba wa kiroho anakulea, utasimama vizuri, utatembea vizuri kabisa. Mimi nikagundua kabisa, nimetembea katika huu wokovu na safari hii ya utumishi, nimeona kabisa watu wengi wamekosa wa baba wa kuwalea. Wanapokosa wa baba wa kuwalea, wanakosa mwelekeo, mtumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Wanakosa mwelekeo kabisa kabisa. Yaani anakuwa anaenda yeye kama yeye, anakuwa anaenda yeye kama yeye. Mimi namshukuru sana huyu baba wa watu, Mungu amtunze kabisa. Amenisaidia mpaka leo niko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, Mungu akaniambia hivi, kwa sababu nilikuwa bado niko naendelea, yani nimeingia kwenye wokovu, akaniambia niombe sasa kwa ajili ya hatua za utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeendelea kuomba sana. Siku moja naomba, nikajikuta nimeenda nchi ya Burundi na Kongo. Nikiwa kwenye maombi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda Burundi na Kongo. Nimekaa kama wiki hizo mbili. Ni kweli nikapata kibali cha kukanyaga ardhi ya Burundi na Kongo. Nikaenda huko, tukaenda na mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua. Tulienda kama wiki mbili na sehemu. Tulienda kwanza Burundi, pale palikuwa na semina ya wiki. Tukaenda tukamaliza, tukaenda Kongo, kulikuwa na semina ya wiki. Tumetoka tumerudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumerudi, nafika Kahama, nikakaa kama siku mbili tatu. Ijumaa nikaenda kwenye kanisa ninaloabudu kwenye maombi. Kweli nikafika mle, tukaomba kama kawaida. Sasa saa ya kutoka, kumbe kuna mpendwa mmoja alitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitoka yule mpendwa. Sasa ile saa ya kutoka tukakutana naye kama pale mlangoni. Watu wengi tunatoka. Akanipa kikumbo, yani hiki yani nikapata maumivu makali sana sana. Nikarudi kanisani nikakaa, nikatulia. Mungu akaniambia usiogope, niko pamoja na wewe, hii ni safari. Akaniambia hivi, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Nikajisikia nguvu, lakini kuna wababa wengine wawili wakanifuata na wenyewe wakanitia moyo, kwa sababu lile tendo waliona. Hawakuniuliza kwamba una sababu gani na huyu mama. Hapana, waliniambia hivi, hii ni moja ya safari.
Usiogope wala usihofu. Wakaniambia kaza mwendo. Lakini kiubinadamu, kama nilivyotangulia kusema, kama huna baba wa kukulea ni shida sana sana sana. Ni muhimu sana kuwa na baba wa kuilea huduma ama kalama ulionayo, ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi safari hiyo ikaendelea. Tukawa tunatembea na mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua kila mahali, huku akienda, huku akienda, tunaenda, huku akienda, huku akienda, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika, kulikuwa na siku tena tulikuwa kwenye maombi ya nchi tukiwa Dodoma, tulikuwa kwenye maombi ya nchi. Nakumbuka kipindi kile kulikuwa ndo hizo kampeni za uchaguzi zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Za mwaka gani hapo?
Zilikuwa maana yake ulikuwa utawala wa Rais Kikwete. Alikuwa anaingia Kikwete mwaka ule sikumbuki, ndo alikuwa anaingia Kikwete.
So Kikwete ni 2005 mpaka na 10.
Ehe, ndo hapo sasa, ila kampeni ndo zilikuwa zinaendelea. Sasa zikiwa zinaendelea zile kampeni, tulikuwa kwenye maombi ya nchi. Tumeomba kwa ajili ya maombi ya nchi, tumeomba kwa ajili ya maombi ya nchi. Lakini baada ya hapo nilishangaa, nikajikuta kama nilikuwa nimelala, lakini sijalala, ila tuko kwenye maombi, nasikia na wenzangu wanaendelea wanaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunaombea nchi, lakini mimi kitu nilichokiona ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona Mungu akanionyesha kitu cha ajabu sana. Akanionyesha kabla, akanionyesha huyu atakapomaliza, ambaye ni Kikwete sasa, atakapomaliza kutakuja shujaa ambaye atakuja kutawala hii ardhi ya nchi, na yule atakuwa shujaa, tena shujaa ambaye haogopi kitu chochote. Nikashangaa nikiwa kwenye maombi, nikaona katikati ya mji wa Dodoma kuna mnara ambao umepandishwa juu, mnara umesimama, halafu nikaona bendera ikiwa imeandikwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo tuko kwenye maombi, nikawa nimerudi kwa hali ya kawaida. Mimi nikasema niwashirikishe, maana yake tunaombea hiki tena kinakuja kitu hiki, niwashirikishe. Baadaye nikawa nimewashirikisha. Wakasema hivi, hii yote Mungu anamaanisha kwamba atafanya kwa sababu ya maombi haya tunayoomba, kwa sababu ni maombi endelevu. Hata asipofanya kwa leo, hata kwa kesho atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo tukamaliza maombi, nikarudi Kahama. Nimerudi Kahama, nikaendelea. Siku moja sasa, semina ilikuwa mwaka 2011. Semina ilikuwa hapa Kahama, kuna kanisa fulani hivi, mtumishi wa Mungu Kitua alikuwa hapa Kahama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii semina nilihudhuria sana tu. Nikiwa kwenye semina nakumbuka kama ilikuwa kama Jumapili ya siku ya mwisho ya semina. Tuko kwenye kuabudu. Hapana, tulikuwa kwenye kusifu. Tukiwa kwenye kusifu ile watu tunasifu, watu tunasifu, tunasifu. Ghafla nikashangaa macho yangu akafumbuka. Yalipofumbuka nikaona kwenye kanisa lile kule walikuwa wamesimama sasa wakusifu na kuabudu, wamejipanga malaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani wakaanza kusifu pamoja na sisi. Walisifu sana sana sana. Ghafla mimi nikawa nimehamishwa kabisa kabisa. Sasa kuhamishwa kwangu nikawa niko juu, lakini kule juu naona watu wanaendelea kusifu, wanaendelea kusifu. Ilikuwa sifa tu, wanaendelea kusifu, wanaendelea kusifu. Nashangaa mbele yangu anatokea mtu. Yule mtu amekonda sana. Kichwani kuna madonda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwani kuna madonda. Nilivyoona yule mtu, baada ya hapo nikasikia anga limeachia, yani kama radi imepiga kwa nguvu, anga likaachia. Akashuka Yesu. Alivyoshuka tukawa tumekaa naye kama hewani, lakini tukiona huko wanasifu. Sasa alivyotokea yule mtu amesuka, Bwana Yesu asifiwe, amesuka hizi rasta. Hizi rasta wanazosuka hizi kina mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amepita hapo, kichwani ana vidonda sana, halafu kakonda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza, Bwana wa majeshi, nakumbuka nilitumia hilo neno, huyu mtu ni wa namna gani? Nimemwona amekonda, alafu kichwani kuna madonda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hajanijibu, nikaenda mahali fulani, tukaenda naye. Kulikuwa na shimo refu halina mwisho, lakini lile shimo kulikuwa na vitu vinatengenezwa mle ndani ya shimo. Sikuona mtu, lakini niliona kuna mitambo ambayo inatengeneza kitu kwenye ile shimo, shimo refu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliona vitu vinavyotengenezwa kama hizi rasta hizi zinazouzwa, hizi zinazosukwa na kina mama zinatengenezwa mle. Lakini baada ya hapo tena tukahama naye tukaenda mahali, lakini mahali pale tulipelekwa kulikuwa na giza. Sisi tumekaa huku, lakini nikitazama kule mbele kulikuwa na giza. Lakini lile giza nikaona watu wengi sana wako pale, yani ni wengi wengi, huwezi kuwahesabu, wako pale. Akaniambia hivi, unawaona hawa watu ulikiona kule kile kilichokuwa kinatendeka kule? Nikamwambia ndiyo Bwana. Akasema hivi, hawa watu hawa unaowaona, ni kweli niliwaona wana nywele ndefu. Akaniambia hivi, hawa watu walikufa kabla ya Mungu hajataka wafe. Walikufa kwa ajili ya mazingira ya nguvu za giza, wanaletwa huku kuzimu. Sasa zile nywele ndefu zile, yani pale yalikuwa yanatengenezwa haya mawigi. Akaniambia zile nywele zile wanachukua, wakishachukua hizo nywele wanazipeleka pale kuzitengeneza, wanazipaka na, yani zinakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndizo wanazotumia wanawake. Akaniambia hivi, mwanamke yoyote wa Kikristo hapaswi kutumia hiyo nywele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia ndani ya ile nywele kuna roho imepandwa. Akaniambia hivi, roho ya kwanza ufahamu unakamatwa. Roho ya pili moyo unakuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halafu roho ya tatu nguvu ya Mungu inanyonywa kwa wale ambao wana Mungu. Lakini akaniambia hivi, ole wao, ole wao, ole wao wafanyayo haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akanirudisha kwenye kanisa lile nilikuwepo pale. Akaniambia, umeona hao wamama waombolezaji? Ni kweli nilivyowatazama walikuwa katika ulimwengu wa kawaida wamependeza sana, lakini katika ulimwengu wa roho wamechoka, yaani mili yao imekonda, halafu vichwa vyao vimejaa madonda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikapata huzuni sana, nikapata uchungu sana.
Akaniambia usihuzunike, nilikuwa nakuonyesha jinsi ulimwengu unavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimepewa Mhubiri 7:29. Mhubiri 7:29. Ngoja nisome. Mhubiri 7. Mhubiri 7. Mhubiri 7. Mhubiri 7:29. Neno la Mungu linasema hivi: tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kunihubiria sana, yani kunieleza sana kwa ajili ya hilo neno. Kaniambia mwanadamu kaumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe na kwa kusudi la Mungu mwenyewe, lakini wametafuta njia zao wenyewe, wametafuta, wamebuni mavumbuzi kama haya unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nenda kaliambie kanisa, nenda kaliambie kanisa mpaka mara tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli nilivyoshtuka nikawa kwenye hali ya kawaida, ibada inaendelea, lakini nilivyoshtuka nikasikia kwamba mwenye shuhuda, nikasikia kuna wengine wanashuhudia hapo. Sasa nikajiuliza niende nikashuhudia, najiuliza moyoni. Nguvu ikaja ikaniambia nenda kashuhudie, nenda kashuhudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasimama kushuhudia pale, wamama pale walilia sana, wanawake pale walilia sana. Nakumbuka mpaka wengine hawakusuka, yani walisema hivi, sintasuka kabisa. Semina ikawa imeisha hivyo, basi kaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Nimeendelea na utumishi wa Mungu, nimeendelea. Siku moja niko naomba, nilikuwa naombea watumishi wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake Mungu aliniambia hivi, uombe kwa ajili ya watumishi kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa ajili ya watumishi wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiwa kwenye maombi kwa ajili ya watumishi, nikiwa naendelea na maombi, ilikuwa nakumbuka ilikuwa kama saa 6 mchana. Naendelea na maombi, nashangaa Mungu akaniletea picha ya mtumishi ambaye sikuwa namjua, siwezi kumtaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa namjua, siwezi kumtaja, ni maarufu sana hapa Kahama. Nikiwa naendelea na maombi hayo, Mungu akaniletea picha ya yule mtumishi, lakini akaleta picha sikuwa naelewa ni nani, lakini baadaye jina likaja likaandikwa chini, nikawa nimeelewa ni mtumishi nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akaniambia niende nikamwambie, asipoliambia kanisa lake ukweli wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, damu ya wale watu iko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hali ikarudi kama mara tatu. Kwa kweli sikwenda. Bwana Yesu asifiwe, sikwenda kabisa, kwa sababu yule mtu kwa enzi zile alikuwa maarufu sana, sikuweza kwenda kabisa. Nikajiuliza nikienda, kwa kweli hapana, sikwenda. Nikakaa kama wiki moja. Nimekaa wiki moja, siku moja usiku nikiwa nimelala, akaniambia usishupaze shingo, kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka alfajiri saa 11, nikasema Mungu nisamehe, natii, naenda. Nikachukua hatua ya kwenda. Nilikuwa sipajui kabisa kwake, lakini nikatafuta usafiri. Kuna mtu mmoja anasema napajua, nikaenda mpaka kwake. Nimefika kwake hakuwepo.
Nimefika akawa yeye yuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hapo nyumbani, yule mama akawa amenihoji. Kaniambia, hapa umeingiaje? Na hapa wanaingia watu wenye magari. Hapa wewe umeingiaje? Wewe unatoka wapi? Na wewe ni nani? Nikamwambia hivi, mimi natoka Kahama hii. Nikajitambulisha majina yangu. Akaniambia unaabudu wapi? Nikamwambia mahali ninapoabudu. Akaniambia hivi, unahitaji nini kwa ajili ya askofu? Nikamwambia hivi, nahitaji huduma. Akaniambia hapa hayupo. Nikaondoka. Akaniambia nenda kanisani. Nikaenda kanisani. Nilipofika pale kanisani nikashangaa sana, nikakuta kuna foleni pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kufika mahali pale mpaka upange foleni. Nikakuta kuna foleni imepangwa, lakini waliopangwa nikaona kulikuwa na Waarabu kama watano na Wahindi kama sita vile. Bwana Yesu asifiwe. Na wenyewe wamesubiri huduma, lakini kuna wengine wanaingia na kutoka. Nimekaa pale, baadaye akatoka mtumishi wa Mungu huyo, akachungulia, akaniuliza, na wewe mama? Nikamwambia nina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema njoo, akawaomba wale, akasema ngoje nimsikilize huyu mama. Nikaingia. Nimeingia, akaniambia bila shaka una ujumbe wangu. Nikamwambia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kitu kilichokuwa kimenipeleka pale. Nikamwambia baba, mimi nilikuwa kwenye maombi, lakini kuna vitu nilipewa nije nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hivyo nilivyomwambia, nikamwambia hivi, Mungu wa majeshi anasema hivi, anataka kanisa lake uliambie ukweli, na usipoliambia ukweli, damu za hao watu ziko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akainama chini, kainama sana, baadaye akanitazama, akaniambia unaabudu wapi? Nikamwambia. Akaniambia hivi, umenijuaje? Nikamwambia hivi, ilikuja sura yako, baada ya hapo likaja jina lako ambalo nalifahamu. Akainama tena, akaniambia hivi, bila shaka wewe ni nabii. Nikamwambia hivi, wewe wasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka. Lakini kabla ya kutoka, Bwana Yesu asifiwe, kabla ya kutoka, Roho Mtakatifu hapo tukiwa naye akanishuhudia, akaniambia hivi, nimwambie hivi, kama asipotii kuna mgawanyiko wa kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kama hatatii kuna mgawanyiko wa kanisa lake. Na kweli nikamwambia. Akaniambia hivi, naomba namba zako za simu. Nikamwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikaondoka. Lakini nilivyokuwa natembea njiani, Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu alikuwa anapiga kelele sana sana. Yaani natamani kuomba kwa nguvu, nilie kwa nguvu. Sauti inakuja inauliza, wako wapi watu wanaojua kuomboleza? Waomboleze kwa ajili ya kanisa, waomboleze kwa ajili ya watumishi. Watumishi wa Mungu inatakiwa wabebwe kwa maombi. Bila maombi hawawezi wakaenda mahali popote. Nilitamani kulia sana, moyo wangu ulikuwa kama unataka kupasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika nyumbani nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu sana sana, nikamshukuru Mungu. Mungu akaniambia bado kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia bado kazi inaendelea. Nikakaa kama wiki moja, Mungu akanituma niende Nzega. Yaani ninapoenda hata sikuwa najua, lakini alinipa ramani, nikifika kwenye hiyo kanisa nitampata yule mtumishi ambaye nilikuwa nataka nilikuwa nampelekea ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani popote Wanaponisikia manabii, hii huduma hii kalama ya unabii ina changamoto sana sana. Popote walipo, wanaponisikia hii sauti wanaisikiliza, kuna changamoto sana sana. Unaweza ukafika mahali hata makofi unaweza ukapigwa, lakini umepeleka nini? Ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna changamoto sana sana. Nikaenda mtumishi wa Mungu, nikaenda, nimefika pale Nzega, nikashuka, nikateremka, nikaenda mpaka pale, nikasema kuna mtumishi 1 2 3, akasema yupo. Yule baba kanipokea, tukaingia ofisini kwake, nikamwambia iliyokuwa yampasa ayafanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli aliyafanya, mpaka sasa huwa tunawasiliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipofikisha huo ujumbe nikarudi. Ujumbe ule ulikuwa unafanana kama yule nilimpelekea awamu ya kwanza. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikamshukuru sana Mungu, sana sana. Mungu akaniambia hivi, utapita kwenye miba, utapita kwenye mabonde, utapita kila mahali, lakini usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Mtazamaji wa Promover TV, umesikia neno la mwisho, lakini pia amegusia kuhusiana na watumishi kwamba huduma ya kinabii ambavyo inakuwa na changamoto nyingi, kama ambavyo umemsikiliza mtumishi wa Mungu amesema, kuna kupita kwenye miba na changamoto nyingi mbalimbali ambazo zinaweza kukufanya uweze kukata tamaa, lakini ufikishe ujumbe wa Kristo ama Mungu ambao amekuagiza. Na huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Esther Scholastica Christian ambaye ametupa ushuhuda siku ya leo hapa Kahama. Yapo mambo mengi ambayo umeyasikia na ambayo umeweza kusikiliza aliyoweza kutuambia. Sawa, turudi hapa kidogo, mtumishi wa Mungu. Yapo mambo ambayo umeeleza mengi sana. Ujumbe upi ambao umepewa kwa ajili ya nyakati hizi ama kizazi hiki cha sasa, kwa kanisa, huduma, watumishi wa Mungu na kadha wa kadha?
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe mkubwa kwa ajili ya kanisa. Kanisa, jambo la kwanza, kanisa limruhusu Mungu alitawale kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu akitawala kanisa, kila kitu kinakuwa vizuri kwa nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapoingia na kutawala kanisa, kanisa maana yake ni mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapoingia na kutawala ndani ya moyo wa mtu, Bwana Yesu asifiwe. Watakaposema ukweli, mauaji na vitu vingine tu vinavyoendelea vibaya havitakuwepo. Kwa sababu wanapoendelea kuficha ule ukweli, ndivyo mimba ya madhara ya dhambi inavyozidi kushamiri ndani ya kanisa.
Sasa kwa nini kifanyike hapo kwa wale watumishi, na wewe kwa huduma uliopewa unawafikiaje ili uweze kuwaambia mmoja mmoja? Pengine leo umepata fursa ya kukaa hapa Promover, lakini unatumia muda nini, unatumia nyenzo zipi kuwafikia na kuweza kuwaambia?
Nyenzo ninayotumia kwa ajili ya kufika kuwafikishia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisha pata ujumbe, Mungu kanieleza mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna Mungu anaweza akakwambia mara moja. Mimi huwa napenda kumdadisi sana Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiona kiukweli hili limekuja kwa nguvu zote, ndipo ninapochukua hatua ya kwenda kufikisha ule ujumbe. Kwanza niseme kitu kimoja. Imekuwa saa zingine ni ngumu. Kwa mfano, Mungu anaweza akasema nataka uliambie kanisa langu. Inakuwa ni ngumu pale Mungu anakuambia nafasi mpaka ukaipate kusimama kwa ajili ya kuliambia kanisa. Inakuwa ni yani Inakuwa ni nafasi ngumu sana hiyo. Labda unatumia sasa labda kutafuta namba za mhusika, labda wa kanisa, labda ujumbe sasa unahusu kanisa zima, Kama hapa tumekusanyika kanisa zima kama hivi tulivyo, unatumia, unatafuta, nawasiliana na mchungaji, ama unaenda mguu kwa mguu, unaenda kumwambia mimi nina 1 2 3 4 5. Kama anakubali anakubali, kuna wengine wanakataa, unabaki hivyo hivyo, lakini umefikisha ujumbe.
Lakini umefikisha ujumbe. Sawa, ushauri wako ni upi kwa wakati tunamaliza hapa sasa?
Ushauri kwa ajili ya kanisa
Pamoja na watazamaji ambao wanatazama.
pamoja, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushauri kwa ajili ya kanisa pamoja na watazamaji wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushauri, mimi nataka niwashauri kwanza, mtumishi wa Mungu, nataka nishauri kwanza kwa watu ambao wana Mungu. Kitu cha kwanza kinachotakiwa sio wokovu tu, kinachotakiwa kwanza kuamini. Utakapoamini mambo mengine yatafata. Ushauri wangu huo. Na pia kwa wanaotutazama, ushauri wangu kwanza kwa nyakati hizi ni kuwa na Mungu tu, si vinginevyo, si chochote. Ni aheri ukawa na Mungu kuliko vingine vyote. Ndio ushauri wangu huo mkubwa.
Tuna watu ambao amesikiliza ujumbe huu ama ametazama ujumbe huu, anahitaji kuwasiliana na wewe. Mawasiliano yako ni yapi?
Mawasiliano yangu, namba za simu ni 07 58 72 37 83.
Namba unaweza kuirudia tena
07 58 72 37 83.
na tukumbushe majina yako.
Kwa majina yangu ninaitwa Esther Scolastica Christian.
Amen. Mungu akubariki.
Amen. Amin.
Amen. Mtazamaji wa Promover TV na msikilizaji wa Promover ambao unasikiliza popote pale, hii ni Promover TV na darasa letu lilikuwa hapa mjini Kahama, ambapo umeweza kusikiliza ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu Esther Scolastica Christian ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho ameweza kutuambia hapo na ushauri ambao ameutoa. Kwa maoni, mawasiliano, ujumbe pamoja na mambo mengi ambayo unahitaji, wasiliana nasi kwenye namba ambazo zinaanza kwenye TV pamoja na zinazoanza kwenye kipindi kinaanza, lakini zile ambazo zinamaliza wakati huu ambapo tunamaliza. Nikutakie siku njema, lakini unaweza kuwa mjumbe pia wa kusambaza ushuhuda huu kadri unavyoweza, na Mungu atakubariki na utaendelea kubarikiwa, lakini pia utaendelea kuwabariki watu wengine na kufika mbali zaidi na zaidi. Hiyo yote ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Mungu anapata nafasi ya kuweza kutuma ujumbe kwa wajumbe wake na ukawafikia watu wengine ambao wamekusudiwa kwa ajili ya kulikomboa kanisa na taifa na utukufu wa Mungu ukaweza kuonekana. Unayo sadaka yako, unayo jambo lolote, hiyo namba ndio ambayo unaweza kutumia na inaweza ikafika kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Eric Audax, shukran sana kwa nafasi hii, lakini pia nyuma ya kamera yuko mwalimu na daktari Jacktan Msafiri. Hadi wakati mwingine ambapo darasa la Promover litakuwa mahali hapa, na umebarikiwa.